Nikutolee mfano mdogo tu. Nilikutana na mtumishi mmoja akawa ananiambia, mimi huwa nafanya maombi namuombea Samia, lakini nashangaa mbona kila siku namuombea alafu watu wanamchukia, anakuwa na mambo mengi mabaya, yani inakuwaje? Nikamwambia hivi, maswali yako na majibu yako ndio Mungu amenituma sasa, au amekutuma uonane na mimi ili nipate kukujibu. Maana majibu mengine Mungu anayatoa kupitia mtu. Nikamwambia hivi, wewe unamwombea mtu aliyelaaniwa, sawa, na mimi ndiye nimemlaani, sawa. Kwa hiyo wewe unapaswa uniombee mimi na si yule ambaye amekwisha laaniwa, kwa sababu hujui laana yake inatokana na nini. Laana yake inatokana na kutokusikia au kufanya vita na mtu ambaye alipewa mbariki, sawa. Umeelewa? Nikamwambia watu ambao wako mbali huwa sio rahisi kuelewa vitu ambavyo sisi tunavizungumza. Labda mtu anayefuatilia kila video tunaiweka ndio rahisi kuelewa, lakini mtu akikaa mwezi mzima anachukua viklipu viwili anatazama, huyo sio rahisi kuelewa. Mtu aliye karibu au yule anayefuatilia kila video tunayopost ndio anaweza akaelewa. Hiyo ni sawa na hao akina Tengwa na wengine ambao wao wanakuambia wanaitisha makongamano wa watu watoe sadaka kwa ajili ya kuombea ardhi, maana ardhi imelaaniwa, sijui nchi imetolewa kafara, wao wanaitisha sadaka kwa ajili ya kuombea nchi, ardhi. Nabiimusa ndio anatoa mapigo. Kama laana ni kwenye ardhi au laana ni ikulu, yeye ndio anatoa, kwa sababu yeye ndio kapewa kukaliwa nafasi na hamtaki kumsikiliza. Sasa Mungu yeye anatumia nguvu au anatumia mapigo au anatumia kuwalaani ili mpate matatizo na mjue mnachoambiwa, na ili uongo ujulikane kwenu. Hawa watu wanawadanganya, kwa sababu yule mliyepewa usikilize hamtaki kusikiliza. Mbona nabii nyingi zinasema? Kwani huyo dada aliyesema kwamba Mungu kuna jambo la kiroho Mungu ameliandaa, kuna mtu amemwandaa ili ifanyike katika mwili, lisipofanyika itasababisha nchi kuingia kwenye matatizo. Kwani ni jambo gani hilo? Basi tushakwambia Nabiimusa ndio rais. Sasa kama hamumtaki akae hapo, mnafikiri mnaweza kuzuia? Yaani nyinyi kwa mawazo yenu mnaweza kuzuia Mungu asipange jambo lake? Yaani nyinyi kwa nguvu zenu na magari yenu mnaweza mkamzuia Mungu? Hamwezi kumzuia Mungu, isipokuwa Mungu anawapa nafasi au anasogeza muda mbele ili utukufu wake uonekane. Kwa taarifa yako, usifikiri Mungu kumuua Farao nyumbani kwake Mungu alikuwa hawezi. Alikuwa anaweza sana, ila alikuwa anataka Farao akafie baharini na jeshi zima. Usifikiri kwamba unaweza kunizuia nisiingie. Yaani wewe kwa nguvu zako wewe unawau kwa kudanganya watu, unafikiri unaweza kuzuia alichokipanga Mungu juu yangu kisitimie, wakati mimi nimeshafanya kwa sehemu yangu, nimemaliza. Labda kama ningekuwa sijafanya kwa sehemu yangu, lakini kama nimefanya nimemaliza. Yaani kama ni mtihani ukipitia ni tiki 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 mpaka mwisho. Hauwezi ukazuia. Hauwezi ukazuia. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya watu ambao wanatuma mchango au sadaka au wanaohitaji kutuma kupitia hizi namba ambazo ziko hapa. Sawa. Hizi namba Hazipokelewi. Sawa, hazipokelewi, ni kwa ajili hiyo tu. Ukitaka kuwasiliana na mimi tumia WhatsApp kwa hiyo namba ya Airtel inayoishia na 80. Namba zilizoko public ni kwa ajili ya michango na sadaka. Patikana kwa WhatsApp. Una maswali, unahitaji nini, wasiliana na mimi kwa WhatsApp. Maswali na majibu yako yanajibiwa hapa WhatsApp hapa. Matuma na message utanitumia kupitia WhatsApp, na WhatsApp hiyo hiyo ya Airtel inatumika kwa WhatsApp. Mungu akubariki sana.